Ukame na makali ya njaa vingali vinawaandama wakazi jimboni Marsabit licha ya ahadi ya serikali ya kuwafikia waathiriwa baa la njaa na chakula cha msaada. Idadi kubwa ya wakazi imeendelea kupoteza mifugo yao kutokana na ukosefu wa malisho na maji, huku wakisalia na majonzi wakati siasa zikizidi kupamba moto kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9.
Tunaelewana?
Kwa mujibu wa kamishna wa jimbo la Marsabit Paul Rotich, idadi kubwa ya wakazi inahitaji msaada wa haraka wa chakula.
Tumekuwa na ukame, na wakati ambayo tulikuwa nafikiria ukame inakuja kwisha, ukame nyingine inaanza. Na kwa mtazamo wetu tumeona ya kwamba kiangazi ukiendelea mpaka mwezi wa 8 tutakuwa tukiongea mambo mengine.
Wanaoathirika zaidi ya taifa na makali ya njaa ni wanawake wanaowanyonyesha watoto wao wakati huu. Dibu Galgalo ni mama mwenye watoto watatu ambaye wanao wanategemea chakula cha shule angalau wapate cha mchana.
Swali ya njaa. Unajua hata mimi ninanyonyesha mtoto. Kama haikuli mnyonyesha nini? Hakuna kitu, si ndio? Wawili wako shule, moja ni kidogo. Wale wako shule walienda kukula chakula ya mchana kwa shule. Usiku ukipata kidogo tunakula pamoja.
Suala la njaa limeonekana kusahaulika kwenye vinywa vya wanasiasa wakati huu ambapo wanaendelea kuuza sera zao kwa wapiga kura kabla ya uchaguzi.
Haya, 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 haya. Wapi?
Wanasiasa wamekuwa wakilizungumzia suala la njaa wanapokuwa kwenye majukwaa ya kisiasa na kuahidi kutekeleza mambo kadhaa ikiwemo suala la utoshelevu wa chakula nchini. Wengi wao wamekuwa wakiahidi kuwekeza katika sekta ya kilimo kama mbinu ya kuwasaidia Wakenya.
Tumesema tutasaidia wakulima kwa upande ya vifaa ya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Soko sawa sawa.
Kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha. Ni kupunguza gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda kuzidi. Niliambiwa huko Isiolo ati bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Nyinyi mnasikia hiyo story?
Uhaba wa chakula hapa Marsabit umechangia kuwepo kwa idadi kubwa ya watoto walio na tatizo la utapiamlo kutokana na ukosefu wa chakula. Maeneo mengi ya jimbo la Marsabit hayajapokea mvua kwa misimu minne mtawalia na hali ya kiangazi inaendelea kuwa mbaya kila kuchao. Kwa sasa wengi wa wakazi wanategemea vyakula vya msaada kutoka kwa mashirika ya kiutu. Kinachosubiriwa na Wakenya kwa sasa ni kuona iwapo ahadi zinazotolewa na wanasiasa zitatekelezwa iwapo wataingia madarakani.
Pokot hoye! Vijana hoye! Vijana hoye!